Tuma ujumbe huu kwa umpendaye, unaweza ukaokoa nafsi iliyokata tamaa na moyo unaovuja damu kwa maumivu. Mwenyezi Mungu ana namna yake ya kujibu dua, na dua zina majibu ya aina tatu. Ukilielewa hili utaishi kwa amani sana, na wala hautokata tamaa wala hautoumizwa na mambo mengi. Aina ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu anajibu dua ni wewe kupewa ulichoomba. Unamwomba Mwenyezi Mungu akujalie kazi tena maalum, kazi fulani, Allah anakupa hiyo kazi. Unamwomba Mwenyezi Mungu akujalie watoto, Allah anakujalia hao watoto. Ni wewe kupewa ulichomwomba. Aina ya pili ya majibu ya dua yako ni wewe kuto kupewa ulichomwomba. Ndiyo, wakati mwingine Mwenyezi Mungu hakupi unachomuomba. Amesema katika Qur'ani, asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, au kama qala Allah. Unaweza ukalipenda na kulitamani jambo, lakini hilo jambo likawa na shari na wewe. Na hivi wewe kuto kujibiwa dua zako sio kwamba Mwenyezi Mungu amekuonea, hasha wakalla. Si kwamba Mwenyezi Mungu anakuchukia, hasha wakalla. Si kwamba Mwenyezi Mungu hakupendi, hasha wakalla. Lielewe hili. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu hajibu kile unachomuomba. Na nikuhakikishie, hakuna mwanadamu yoyote katika ulimwengu huu, hata mitume na manabii, aliyewahi kupewa kila alichomuomba Mwenyezi Mungu. Mwanadamu huyo hayupo. Wapo waliopewa mengi waliomuomba Mungu, lakini kuna mengine Mwenyezi Mungu hajawapa. Na Mungu hakosei katika hilo, kwa sababu ni fa'alu lima yurid. Allah anafanya anachokitaka, haamuliwi katika maamuzi yake. Kwa hivyo usipopewa ulichoomba haujaonewa, ni Mungu tu hajakupa. Huenda katika kutokupa hicho ulichoomba kuna kheri zaidi na wewe. Huenda Mwenyezi Mungu hakupi hicho ulichoomba, lakini amekulinda na majanga ambayo hata kama ungepata hicho ulichoomba, hayo majanga angelikufika, basi hicho ulichoomba kisingekuwa na maana kabisa na wewe. Yaelewe haya maneno. Aina ya tatu ya kujibiwa dua yako ni kupewa tofauti na ulichoomba. Wewe umeomba gari, Mwenyezi Mungu hakupi gari, Mwenyezi Mungu anakupa nyumba. Wewe umeomba lazima mimi niolewe na fulani, huyo fulani Mwenyezi Mungu labda anajua kwamba huyo mwanaume uhai wake uliobaki wa kuishi duniani ni miezi 3 tu. Wewe unalazimisha kuwe huyo, Allah anajua mkishaoana huyo mwanaume ana miezi 3 ya kuishi katika huu ulimwengu, ataondoka duniani, atakuacha wewe ukiwa na mjamzito, ukiwa na ujauzito. Maisha yako yatakuwa ni ya taabu, maisha yako yatakuwa ni ya dhiki, hautopata raha, ndoa yenyewe haujaifaidi, na pia umeachwa na kiumbe tumboni na wakukutunza pia hatokuwepo. Mwenyezi Mungu anasema hapana, simpi huyu, nampa mwingine. Anakubadilishia. Linatokea jambo baina yenu nyinyi wawili, mnaachana kwa njia tatanishi, anakupa mwanaume mwingine ambaye atakuwa na kheri zaidi na wewe, au mwanamke mwingine ambaye atakuwa na kheri zaidi na wewe. Wewe upo katika fungu gani? Upo katika fungu la wale waliopewa? Upo katika fungu la wale ambao hawajapewa? Upo katika fungu la wale ambao wamepewa lakini tofauti na walichokiomba? Hebu andika hapo katika comment, mwenzangu, ndugu yangu, upo katika fungu gani? Naitwa Sheikh Shariff Said John. Assalamu alaikum.